Unapatiwa point. Na wewe unajua, na ushukuru sana, mimi ni Muislamu, naitwa Yakub Mahali Mweli. Dini imeni humble kiasi kwamba ninaweza kukaa chini. Unajua sasa level yangu iko juu. The fact that naongea na wewe ni dini tu inani control, inaniambia kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, uongee na mtoto kama huyu. Ndio inani control, lakini sasa kiwango yangu sio kuongea na wewe, lakini nakumbushwa na dini. Aziza ananikumbusha, ananiambia rudisha chini. Dini hairuhusu kiburi.
Zungumza naye.
Unapatiwa point? Dini hairuhusu kiburi ndugu yangu.
Sema naye.
Leo hii tajiri mkubwa anaitwa Firaji ambao ni director wa Asas mwenye ako na magari karibu 1000 trailer. Ameandika watu dunia mzima, anapanda bajaji, ananifundisha hofu ya Mwenyezi Mungu. Bakhresa ambao ni tajiri mkubwa mwenye leo hii ukitaka kuona CR ule anaitwa CR sijui wale huyo mchezaji mkubwa Ronaldinho, anakula lunch naye kwa meza. Bakhresa akishuka chini anakusalimia. Alafu mimi najikumbuka najiuliza, CassyPool ndio huko mkubwa sana na huyu mtoto mwenye amenyoa panka na kuongelesha. Dini inani control, lakini bila dini ningekuwa nimekutoa kwenye mic Trudy. Bila dini mimi nakufukuza babu. Kwa sababu huko ligi yangu, lakini nakumbuka she.
Dini inakurekesha chini.
Dini inatukumbusha tukue watu wanyenyekevu babu.
Sudi.
Tukue na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala.
Subhanallah, inabidi.
Kabisa. Kabisa.
Kama dini inakunyenyekesha, tafadhali ongelea basi mambo ya Willy Paul.
Ongelea mambo ya Willy Paul.
Sasa siwezi kuingia kwa vitu ambazo hazifai.
Hazifai aje.
Unapatiwa point, kuna mambo ambazo zinabadilisha jamii. Unaniingisha kwa kitu kinaitwa fitna.
Si yenu usanii ya Kenya.
Fitna dini inakataa.
Vitu havina msingi.
Fitna dini inakataa shehe.
Ni kweli kabisa.
Alafu unajua tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa tunaona vitu za kuongea, tuongee fitna. Tafuta jirani wa rais muongee hiyo. Na namuona atakuja round, nitamuita, utaongea naye hapo, lakini mimi tafadhali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shehe, tusiongee, tunakosea.
Tuepuke mambo ya dunia. Haifai. Hiyo ni dunia.
Niulize kuhusu Mondi. Niulize kuhusu Mondi.
Asilikataa maneno yako.
Niulize kuhusu Mondi.
CassyPool, tulikuona na manager wa Diamond Platnumz.
Yes.
Ni nini yaliendelea?
Point kabisa, mtoto mwenye amerudi shule saa 8, mtoto mwenye ana hofu ya Mwenyezi Mungu, ananiuliza vitu za maana. Tulikuwa na Babu Tale ambao ni maneja mkuu wa Diamond Platnumz. Alikaa na mimi chini akaweka maelezo na akanyoosha maelezo vizuri, akaniambia CassyPool, hii ndio mwaka ambao tunataka ku make sure East Africa music imepanda to the next level. Tunahakikisha kwamba collab between Kenya and Tanzania, muziki za Kenya zinachezwa Tanzania na muziki ya Tanzania inachezwa Kenya, watu watengeneze maokoto. Unapata hiyo point? Uliniona pale bunge naongea na watu wapumbavu. Nakwambia dini, shukuru sana ndugu yangu. Dini ndio inanicontrol mtoto ndugu yangu. Yaani ile kiburi ni tungekuwa nao kama tuko ile upande mwingine au tungeongea naye kweli?
Bana we, mwache hivi hivi.
Hatungeongea bana.
Kweli.
Okay, che, swali moja hapa. Tumeona most celebrity wana fake life.
Nchi iko na deni sahi China. Hakuna mtu mwenye anaongelea. Nchi zote Afrika they owe China. Wewe umekusikia tunatangaza oh China kuna deni. Tajiri ndo anaomba. Mbona wewe mtoto wa kiume unakaa chini unaongea kuhusu mtoto wa kike ako na deni? Una nguvu gani? Unatoa wapi hiyo nguvu ya kuuliza hata swali kama hiyo?
Haifai.
Wewe ni mwanamke ama wewe ni mwanaume? Kuuliza mtoto wa kike anaomba deni. Mtoto wa kike kazi yake ni kupewa.
Lakini
Unapata mwanamke ni kupewa, kazi ni kupewa, aliumbwa apewe.
Amepeana example, amesema wasanii wa Kenya.
Unapatiwa pointi? Sasa sisi hatuwezi kukaa chini tunaongea kuhusu Azziad. Azziad ni mtoto wa kike ameumbwa kureceive. Na mwenye alipeana alipeana kwa roho safi. Na mimi naomba Azziad usilipe deni yote. Usilipe.
Ai bwana.
Usilipe, ulipewa.
Aendelee kuomba deni.
Usilipe, usilipe kama ni mwanaume usimlipe. Mwambie akutongoze, usimlipe.
Aomba aendelee kuomba, aendelee kuomba.
Aombe. Mwanamke kazi yake ni kuomba na anapewa.
Aisee, unaharibu.
Ndio hivyo. Mbona mnakaa chini mnaongea kuhusu kila siku mnaongea kuhusu Azziad? Simwacheni huyo mtoto apumue babu.
Wanamguza ugeni.
Mimi siwezi ongea.
Hakupewa, alikopeshwa.
Unasikiza? Ndio nakwambia wewe ulikuwa akikopeshwa. Wewe alikuwa akikopeshwa.
Si kuna evidence?
Ndio ninakwambia Kenya idadi ya wanawake ni kubwa kushinda idadi ya wanaume. Mtu akiongea naye anakuona wewe ni mwanaume lakini una udaku ya wanawake. Tuongee kitu kingine tofauti.
Hizo ndo vitu watu wanataka kusikia. Hiyo unaona hiyo kitu unasema tusiongelelee, ndo
Yes. Yes.
Hiyo ndo wanataka
watu wanataka
Ndio
kusikia.
kusikia.
tumesema ya kwamba leave Azziad alone. Mumuache mtoto wa wenyewe. Kama wewe una deni ujue ni maskini. Mtu yote mwenye ako leo hii, matajiri wote dunia mzima wako na madeni kwenye benki.
Unaweza.
Umepatiwa pointi?
Watu wanarudishanga.
Maskini ndo ananga deni. Umesikia?
Watu ukichukua deni si urudishe. Ni nini?
Atarudisha wakati nyenafaa. Lakini mimi namwambia usilipe, pelekwa polisi kama huko.
Mpe muda.
Utapiga simu toka. Na kitu kingine.
Haya, kuna swali ya mwisho?